Unaamini kwenye hii mechi mliotoka kupoteza ya dabi ni kwamba quality ya wachezaji itakuwa imeonekana pale kwamba wachezaji wa upande fulani wabovu kwa nini?
Nisikilize, umeniuliza swali zuri mwandishi, tukitoka hapa unidai Pepsi.
Nitakudai.
Tumefungwa goli 5-1, wakaweka ile alama hivi. Tukasema Manula kauza, tukafukuza Manula, wakina Chama, wakina Baleke, si wakina Inonga wameuza, tukapata kichaka cha kujifichia.
Sasa
Mechi iliyofuata tukapigwa tena. Oh, Kayoko, Kayoko afungiwe, sawa.
ndio.
Game iliyofuata tukapigwa tena. Oh jamani, risasi, jamani, refa katua, Kibu Denis kafia kwa mara 4 kwenye game iliyofuata tukapigwa tena.
Bao.
Musa Pinipini Kamara kautoa mpira nje kauleta ndani, assist, Arajiga, maneno kibao. Mechi iliyofuata wakasema haina shida, tunawaleta marefa kutoka nje, tumepigwa. Watu wameziba mdomo.
Kimya
Msimu huu kwa mara ya kwanza ndo tumekubali Yanga ni bora, lakini kama tungekubali Yanga ni bora toka kwenye 5, saa hizi tulikuwa tuna uwezo hata kutoa nao sare, lakini kwa kuwa tumekubali msimu huu, kwa hiyo msimu huu ndo tunaanza kujenga timu rasmi sasa.
Yaani msimu huu
Msimu huu Simba ndo inajengwa rasmi, ndo inaanza kujengwa sasa 25 26.
unaokuja. Sasa msimu huu kwa msimu gani sasa? Huu kwa msimu wa nini?
Sio bado hatujakubali Yanga bingwa. Yaani kitendo cha kukubali kwamba bana sikiliza wewe unanishinda, ina maana tayari nishakubali madhaifu yangu. Kwa hiyo msimu ndo tutaanza kusajili wachezaji wa misimu minne kwenda kubeba kombe
Oh, kimya au unaonekana mmekubali tayari.
tayari. Kwa hiyo Simba tunaanza kufanya usajili wa misimu minne ijayo. Kwa hiyo Yanga atakuwa bingwa. So alisema mara 10 itafika kabisa.
Mara 10. Wewe umeiona hiyo.
Kwa sababu wale watu hawana muda tena wa kupoteza. Yanga sasa hivi wanaboresha. Washangaa kwenye usajili wakasajili watu 6 tu. Wakamaliza. Forward mmoja, midfield namba 8 mmoja, namba 6 mmoja, beki wa pembeni wawili, si watano hao. Wakatafuta na beki wakati mmoja pale wakusaidiana na Job na Baka, wamemaliza.
Na wote wa maana au?
Vyuma, yani hapo kuna mchezaji wa BB hapo. Yaani hapo hamna mchezaji wa milioni 100. Forward B moja. Wewe niambie forward wa bilioni 1 anashuka nani hapo kama sio Ronaldo au Benzema anashuka Bongo.
Messi.
Ref nani kocha? Si amefukuza. Hebu niulize kwanza hilo swali. Niulize.
Kocha bwana, kuna tetesi bwana.
Niulize hilo swali.
Anaondoka pale.
Sio tetesi, kocha kashaondoka. Yanga mpaka sasa hivi wako na mazungumzo na Mokwena.
Bwana huyu.
Mokwena na mazungumzo yashaenda vizuri.
Acha bwana.
Imeisha hiyo. Kama Azam wamemshusha Ibenge, Yanga wanamshusha Mokwena.
Shauzi hiyo.
South Africa. Sasa angalia Mamelodi alivyo, ameundwa na Mokwena yule Mamelodi. Ile Mamelodi haikuwa vile. Mokwena ndo kaitengeneza. Sasa yule Mokwena yule anakuja kuiunda Yanga. Mama tuhuzunike kidogo.
Hebu niambie Yanga design gani unapokuwa
Hiyo ina balaa. Alafu Simba kocha Fadlu.
Unacheka sasa.
Tuhuzunike kidogo. Nachokiona Simba haina mpango wa kuachana na Fadlu. Sasa Fadlu ndo kocha wa Simba, alafu kocha wa Yanga Mokwena. Hebu angalieni hata hizo renki jamani.
Itakuwaje hapo?
Itakuwaje hapo kati? Tutapigwa kama ngoma. Na Mokwena kawaambia Yanga, sajilini wachezaji wenu, niachieni gepo la wachezaji wangu watatu.
Ndio.
Wachezaji wake watatu anawataka yeye Mokwena. Wao wachezaji watatu anakuja nao yeye. Anajua atakapowatoa hawa.
Yeye anajua wenyewe.
Akamwambia mnamtaka Usifu Adweni Soa Silali, endeleeni. Lakini sisi, sio unanielewa, tunamalizana na wachezaji wetu. Sasa niambie Mokwena aje Jangwani, hiyo Yanga inashikika.
Itakuwa
Yanga tu hii Miloud Hamdi katubabua. Haya aje Mokwena inakuwaje? Kwa mimi ninachokiona msimu ujao tuna msiba. Huku Mokwena huku Fadlu Davids, tuhuzunike kidogo.
hapa pole mapema.
Yanga bingwa kaka. Vile vikao nisikilize, uwezo ujanja mwingi, tuache ujanja tu.
Kumbe ni ujanja.
Ujanja mwingi. Wewe unaendaje kumchukua kocha msaidizi aje kukupa ubingwa?
Ni kocha msaidizi kumbe.
Wenzetu wanapakome. Sisi Tuna Mukwala. Wana Maxi Mpia Nzengeli, sisi tuna Kibudi. Hebu angalia walikuwa na Aziz Ki, sisi tuna Ahua. Hebu angalia hata hizo lenki ndugu yangu, kabla hujaanza kulalamika. Kabla hujaanza kumtukana Mangungu, jiulize. Wana Ibrahim Bacca, wana Jobu. Wewe una Kalamucha Labwe. Na ukuta wa Eriko. Chema Lodi Fondo.
Tifu pale.
Angalia mbavu za kushoto na kulia za Yanga. Israeli Mwenda, huku kuna Shedrack Boka, kule kuna Kapombe na Shabalala washachoka.
Walilazwa juzi hapa.
Mtu kala dada dechi. Hatari hiyo. Kwa unakuja kugundua kwamba Yanga wako serious. Muangalie walimu wa viungo wa Yanga. Walimu wa fitness.
Sawa sawa.
Wako vizuri vibaya mno. Timu inacheza leo kesho kwa energy ile ile. Wanafanya mazoezi magumu kuliko mechi. Alafu leo unakuja kusema Yanga bingwa.
Ili asiwe bingwa sasa Simba wafanye kitu gani sasa? Kodi, tupe kodi sasa, wafanye kitu gani Simba Yanga asiwe bingwa?
Ili Yanga waniingize mimi kwenye usajili.
Yanga asiwe bingwa kuingia kwenye usajili.
Kwenye usajili tu.
Acha bwana.
Mimi sinajua jinsi ya kusajili. Hawataki Yanga bingwa.
Upewe cheo pale.
Wanipe nafasi ya kusajili wachezaji, niwaletee vyuma. Mimi sinawajua.
Kumbe.
Mimi wachezaji wazuri nawajua.
Unajua. Okay.
Hawawezi, Yanga bingwa. Wakikubali bana Mchome, sikiliza.
Tunataka ubingwa.
Tunataka ubingwa, hem njoo tujadili kwenye usajili tufanyeje, tumlete nani? Yaani akija mchezaji wanampitisha kwanza mkononi mwangu, namtathmini, natafuta data zake za msingi, naangalia umri wake halisi. Yanga tunaweza tukamchallenge kwenye ubingwa, lakini tukikubali kama hivi hivi aendelee kusajili magoli, Yanga bingwa.
Sasa Mchome, kuna clip ya mchungaji wa Simba akiwa analalamika kuhusiana na ile lile tukio ambalo ulikuwa ukilifanya kubeba vikombe nini ukiwa na uzi wako huu wa Simba. Umelalamika kwamba unaweza kwa kushtaki kwa kutumia uzi huu kama umedhalilisha fulani kubeba makombe na uzi huu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi shabiki sina katiba inayonikataza kufanya jambo lolote, ili mradi nisitukane na nisivunje amani. Mimi ni shabiki tu. Kwani mimi kipindi naenda kununua jezi, waliniambia kwenye ubingwa nisiende kushangilia?
Hapana.
Watu hizi jezi wasichoma moto. Aya, kuna madada wahudumu wa baa wanaoenda baa wanaelewa. Ikicheza Simba wanavaa jezi za Simba na mabaamedi wanazivaa, wanahudumia pombe. Hawazalilishi logo.
Unadhalilisha.
Alafu kama furaha ipati kwako, ruksa kuitafuta kwa jirani yako. Mimi kosa yangu nilikwenda kubeba mimi makombe nabeba. Yaani usiposajili vizuri, msimu ujao Yanga akiwa bingwa nitawaomba tena.
Yaani mkifanya vibaya, mkifanya vizuri mnaenda tena.
Yanga akiwa bingwa naenda. Alafu kitu kingine, mimi jezi sinunui mtaani. Mimi jezi naenda kwa mzabuni.
Mzabuni.
Mzabuni wa jezi naenda kununua. Kwa kama wataki, nikienda kununua rudishie hela. Sina kwa elfu arobaini arobaini jezi tatu. Naendaga na 120,000 hii hapa, naomba jezi tatu size fulani. Abara Mchome wewe hapana. Wanipe hela yangu niondoke. Hawawezi, wakinipa navaa.
Na unafanya unavyotaka.
Si jezi zangu.
Hela yako.
Hela yangu, unajua mimi naitoa wapi? Alafu ile ndio njia pekee ya kuisupport klabu yangu, wasininyime haki yangu ya msingi. Mi pale kwa kweli ile rekodi salute sana wananchi. Ile rekodi ya hatari ile.
Inabidi uweke bango bwana.
Na sitafuta tu zile picha vizuri nitengeneze bango kwa kweli. Na deserve ya.
Bango linahusika hilo.